Naitwa Anthony, nipo Umeme Swahili kama unavyoona kwenye ile lab yetu, na leo tumedesign system hapa inaitwa Smart Hand Wash System. Ni system ambayo inakusaidia wewe ukiweka sehemu ambapo kuna mwingiliano mkubwa wa watu, watu wakaweza kunawa mikono bila kugusa kitu chochote kile. Sasa ili system ifanye kazi inahitaji maji na sabuni na umeme. Sawa, in future tulikuwa tumefikiria kwamba tutaweka solar, lakini kwenye hii version ya kwanza ya hii system tutakuwa tunatumia umeme. Kwa hiyo inakuja na plug, una plug in kwenye socket, ndio namna ambavyo system inapata power. Sasa hii ndio ndoo ya maji. Hii ndio ndoo ya maji. Kwa hiyo hii ndoo ya maji ukiweka, unaweka na mfuniko wake. Kwenye mfuniko wake kuna pump ambayo ndio inakuwa immersed kwenye maji masafi. Lakini pia kwa huku nyuma kuna pump nyingine tena ambayo inawekwa kwenye sehemu cha sabuni. Sawa, lakini pia maji yanapotoka yanaingia humu, kwa hiyo yakijaa wewe unaenda unamwaga. Kwa hiyo ndio sehemu ya maji machafu. Sawa. Yeah. Kwa hiyo sasa tuende niweke kwenye power, alafu tuone namna ambavyo inafanya kazi. Kwa hiyo hapa kuna extension ambayo tunaweza tukapata power. Kwa nitaenda kuichomeka, ndio imeanza hapo, ina indicate level ya maji. Kwa hiyo unakuwa unajua sasa hivi maji yamekaribia kuisha, nikaongeze au nini. Lakini pia hapa kama unavyoona kuna sehemu ya soap na water. Kwa hiyo kama nikitaka sabuni nitatega mikono hapa, alafu sabuni itatoka. Sabuni ikishatoka kama unavyoona, nikitaka kuja kunawa hapa, tega mikono hapa, napo maji yanaanza kutoka, naanza kunawa. Safi kabisa. Kwa baada ya kumaliza kunawa, toa mikono. Kwa pembeni hapa kunakuwa kuna tishu, kwa hiyo utakuwa unachukua tishu unajifuta. Kwa hiyo hii ndio system yetu. Ukitaka kuona project nyingine nyingi unaweza ukatufollow kwenye akaunti zetu za Umeme Swahili, Instagram, YouTube pia na TikTok Umeme Swahili tunapatikana. Okay. Tulipokuwa tuna design hii system, kitu kikubwa ambacho tulikuwa tunaangalia ni kwamba system iwe ina feature ya portability, yaani kwamba ukitaka kuichukua kuipeleka sehemu tofauti tofauti unayotaka uweze kufanya hivyo. Kwa hiyo ungesema uiconnect moja kwa moja kwenye yale mabomba, ingekuwa kwamba una item kama iko fixed kwamba haito move, itakaa pale pale. Unaona, ndio maana tukaiwekea matairi huku chini, kama unavyoona kuna matairi. Ama matairi yatakuwa yanasaidia wewe, unaweza ukaislide ukaipeleka sehemu unayotaka. Na uzuri wa haya matairi yana lock, ambapo ukifika sehemu unayotaka unaweza ukaloki, kwa hiyo haito move tena. Kwa hiyo ndo sababu kubwa ya sisi kuto iconnect moja kwa moja kwenye huo mifumo mingine ya maji. Swala la kubadilisha maji na sabuni ni kwamba hapo tumeweka ndoo mbili, lakini hiyo unaweza ukawa nazo hata nne hata sita, sawa, kwamba ndoo mbili za maji reserve zinakuwa hapo, unaona. Kwa hiyo na ndoo mbili nyingine zinakuwepo kule labda za maji machafu, kwa sababu watu wanapokuwa wananawa maji yanakuwa yanakuja kwenye hii ndoo, unaona. Sasa Maji yakiisha, unafungua mfuniko wake tu hivi, ina mfuniko wake kwa huku, unafungua, unatoa pampu, unatoa pampu, alafu ukishatoa pampu unabadili maji, inakuwa tayari. Unaona, umeshabadili. Na kama unavyosikia kuna alamu inalia, hiyo alamu inalia kwa sababu kuna kwenye huu mfuniko kuna mfumo wa kugundua level ya maji ili ikusaidie kukunotify kama maji yameisha.
Sawa sawa.
Sawa. Kwa hiyo kwa sababu hapa sensor ina detect, yani hamna kitu chochote, ndio maana inakuwa ina alert kama maji yamefanya nini, yameisha. Kwa hiyo pia wewe itakuwa inakusaidia wewe kujua kama maji yameisha. Yani sio lazima unakuja unafungua kila muda unaangalia eti maji yameisha au yapo, hapana. Inakuwa inakusaidia ku notify kwa sauti. Lakini pia kama ukitaka kuangalia kama maji yameisha bila kufungua, hapa kuna screen na display kiasi cha maji ambacho kitakuwa kimebaki. Kwa hiyo kama kwa hiyo sando na ndoo nyingine unabadilisha tu hivyo. Kuna sehemu huku kuna kidumu, unaweka tu sabuni inakuwa ina, na sabuni ni kazi sana kuisha kwa sababu sabuni inatoka kidogo kidogo. Kama unavyoona ikiweka mikono yangu hapa ikidetect, unaona kiasi cha sabuni kinachotoka ni kiasi kidogo sana. Kwa hiyo mpaka sabuni kuja kuisha sio leo wala kesho. Oh, sawa sawa. Kama unavyoona hapa tunachomeka kwenye umeme ambao tunautoa kwenye socket huku hivi ni volti 220, lakini kwa ndani kwenye kile kifaa chetu kina adapter ambao kinaubadili ule umeme, kinaushusha. Hapa tuna 220 volts AC, lakini kule zinashuka mpaka zinakuwa 5 volts DC, na power consumption yake ni wati 10. Kwa hiyo usiseme kwamba itakuwa ina mapampu, sijui itakuwa inatumia umeme sana. Kwanza pampu zinawaka tu pale ambapo mtu atafanya nini? Atakuwa ananawa mikono. Kwa hiyo matumizi yake ni madogo sana. Unaona? Kwa hiyo kama wewe unapotumia simu yako na icharge umeme na utumie ni kama tu hii. Unaona? Kwa hiyo haili umeme sana. Kwenye issue za changamoto hapo, changamoto of course ziko nyingi. Sisi tulikuwa tuna wazo, lakini kwenye ile wazo kufanya kazi kuna baadhi ya vitu unaweza kuwa unajua kwamba unaweza ukavifanya theoretically, lakini sasa ukija kuchafua mikono yako kufanya vile vitu, kuna baadhi ya vitu inaonekana vinaenda ndivyo sivyo, unaona. Ya, mfano mmoja kati ya error ambayo tumekutana nayo sana wakati tunatengeneza hii system ni kwamba pampu inakuwa ikiwaka tu system nzima inafanya nini? Ina collapse. Kwa sababu ile pampu ikiwa ikiwaka, umeme ambao inakuwa ina demand unaleta interference kwenye hii controller, unaona. Lakini mwisho wa siku tunashukuru Mungu tumekuja kugundua shida ni nini, tukabadilisha, naona system ikaja ikafanya kazi kama inavyotakiwa. Part yote ya electronics na mechanical structure yote ndo nini kila kitu hapo haiwezi kuzidi 500,000. Haizidi 500,000, haizidi 500,000. Hii ni kwa sababu ilikuwa ni design ya kwanza. Kuna vitu tumekuwa tunahisi ndio vitafanya kazi tukaweka vikakataa kufanya kazi. Kuna na ndio mabadiliko hapa na pale. Kwa hiyo yani ndio maana imekuja hiyo amount.